Kuna hii hapa clip ambayo inatembea sasa hivi ya msanii Zuchu ambapo alishindwa kumpa mkono moja kati ya kiongozi ambaye alikuja kumpatia moja kati ya tuzo zake ambazo alizipokea kwenye usiku wa utoaji wa tuzo za Tanzania Music Award. So ni moja kati ya kitu ambacho kimewakera sana watu wengi, mashabiki wengi waki mchamba Zuchu kwa hiki kitendo ambacho amekifanya yeye akiwa kama mtoto wa kike. Ni kwamba wengi wametafsiri kwamba ni dharau hasa kwa mzee kama huyu ambaye alichaguliwa kutokea kwenye kamati aje ampe tuzo hii Zuchu. Sasa ukiangalia hapa kwa uzuri utaona ni kwamba Zuchu kama alikataa kumpa mkono baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo. Umeelewa vizuri, kuna zile za kusalimiana na vitu kama hivyo, mnashikana mkono, mnapiga picha. So Zuchu ni kama alikunja akashindwa kumpa mkono. So moja kati ya clip ambayo imepostiwa kupitia Bongo Trending habari. Sasa hizi hapa ni comment ambazo wengi wameziandika, au sio bwana? Huyu anasema huyo mtoto anadharau sana, ndo maana wauni wa Mbeya wanambonda. Okay, huyu anasema huyu analewa na umaarufu. Huyu anasema du, maskini mbaba wa watu kanyimwa mkono mbele ya hadhara, inauma sana. Huyu anasema hajajua tu bana kama jamaa katoa mkono. Huyu anasema hamna kitu kinauma kama kumchangamkia mtu ambaye hajakuchangamkia, ni sawa. Okay, huyu anasema imeniuma kama vile mimi ndio nimefanyiwa hivyo. Okay, huyu anasema simtetei mtu alitoa salamu mkono wa kulia kabla ya kupokea tuzo, yeye ndio alianza kutoa mkono, jamaa akatoa tuzo. Baada ya kutoa tuzo jamaa akatoa mkono wa kushoto, Zuchu akasepa. Okay, huyu anasema ndio maana tulimfukuza Mbeya. Huyu anasema okay, sawa. Huyu anasema hii hainaga comeback au vipi bwana? Huyu anasema huyu mtoto angekuwa mzuri kama Nandy sijui ingekuweje. Anasema na nyimbo zinazo muingizia kipato ni nyimbo za sawa. Huyu anasema na pale hakuna ndoa, tabia inajionesha. Nakumbuka Zuchu yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa huyu anasema kwamba yawezekana kwamba hakuna ndoa kati yao kwa sababu tabia zake kama hizi zinajionesha, au vipi? Huyu anasema mwacheni, ni swala la muda tu, siku sio nyingi atamisi hizi momenti, atacheka na kulia kwa wakati mmoja huku akajisikiliza na ule wimbo wake wanapambana. Okay, wewe anasema nikisema haka kajinga kana dharau mbaya mnanijia juu. Huyu ipo siku atarushiwa hata chupa stejini asipobadilika. Walichomfanyia Mbeya kile cha moto, naomba msevu hii comment yangu, mtakuja kuniambia kapumbavu kana dharau mbaya sana haka. Nimejisikia huruma maskini kaka wa watu. Of course sio kaka, ni mbaba huyo. Okay, huyu anasema nimeona roho imeniuma. Huyu anasema huyu msanii wenu anazidi kuwa na mmomonyoko wa hekima kila kukicha, jina lishampa kichwa mpaka anahisi kila mtu, ndio maana watu wa Mbeya walimbutua. Kwa hiyo ndo hivyo. So hii hapa clip imepostiwa kupitia Bongo Trending ya Bali, afu imeandikwa nani kaona. Kwa hiyo watu wameona kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zuchu kagoma kutoa mkono kwa huyu hapa mzee. Huyu anasema mimi simpendagi huyu manzi ase, kwanza mbovu. Okay, sawa. So ni comment za watu nazidi kutoa mapovu kutokana na kile ambacho kimetafsiriwa kama tabia mbaya ama kuto kuwa na heshima ama dharau. Watu wengi ukipitia comment zao hapa wameitafsiri hivyo, au sio bwana? Wanasema aibu nasikia mimi. So tuambie kuhusiana na hiki ambacho ulichokiona hapa, au vipi bwana? Tuambie hapo kwenye comment mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.